بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024 AD, ambao ni sawa na mwezi au tarehe 17 Rajab mwaka 1445, ni majlisi yetu ya pili. Majlisi ya kwanza tuliifanya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024, sawa na tarehe 3 Rajab. Kwa ni wiki ya pili. Majlisi hii ya pili tumeiweka baada ya wiki mbili kupita. Majlisi ya kwanza tulioifanya hapa tuliipa anwani majibu yetu kwa Sheikh Mziwanda baada ya kutoa namba ya simu. Baada ya kutoa namba ya simu ambayo ni namba aliita ya kitaifa na kuhitajia mdahalo nasi, tukatoa majibu yetu ambayo ilikuwa ndio majlisi ya kwanza. Tulizungumza tuliowafikishwa na Allah kuyazungumza, na tukaweka masharti ya mdahalo ambao anautaka. Ikiwa tayatimiza masharti yale, miongoni mwa hayo tulimtaka kwanza yale ambayo tumeyazungumza sisi katika mihadhara yetu, kuwemo muhadhara tuliofanya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023 pale Masjidi Al-Irshad pale Ilala. Tulimtaka ajibu kwa sura mbili yale ambayo sisi tumemkosoa, ima sisi tumepatia katika kumkosoa, ikiwa ndiyo basi atakiwa ataraja, kwa sababu alishazungumza na alizungumza barazani, alizungumza mbele za watu, watu walimsikia vizuri, zimeenea audio zake. Kwa kabla ya kwenda kwenye mdahalo, kwanza yale ambayo sisi tumemkosoa, ana haki ya kusema mmenikosoa kwa haki na mimi nimekosea katika yale ambayo nimekosolewa na natarajaa. Ima tuliyozungumza sisi tumekosea na tumemkosoa sio kwa haki, basi atakiwa afafanue. Waislamu wanamsubiria, ikiwemo kule kusema kwake madhhabu salafi imeanza karne ya ngapi? Ya nne, au imeanzishwa karne ya nne, na mengineo mengi ambayo leo hatuna haja ya kuyarudia. Lakini pia tuliziweka au tulizitaja shuruti za mjadala wa kielimu ambazo wanazitaja ahlul ilmi, baadhi yake. Pia tuliziacha adabu mbalimbali ambazo zitakiwa zishikwe, zikamatwe wakati watu wanaelekea au wamo katika jambo la mjadala. Tumeziacha kuzisema. Kwanza tumsubiria imma Sisi tulipatia katika tulimkosoa mengi sana, tumeliyaorodhesha katika muhadhara uliopita. Ikiwa tumepatia ataraja, ikiwa la, sasa azungumze kwa ufafanuzi na ilmu, aache ule utaratibu wa kugusa jambo alafu analiacha. Huu si utaratibu wa sawa. Huku ni kumkumbusha tu kwamba bado twamsubiria. Hii ni wiki ya pili twamsubiria Sheikh Mziwanda, twamsubiria na hajajibu. Kama amejibu sisi hatujazipata sauti zake. Kwa namba ulitoa na sisi tukakupa masharti. Kwa ima kiri kama tulivyosema, kama ulikosea katika yale ya nyuma utaraja, au ubainishe haki kwa dalili, kutumia kitabu, sunna, aqwali za ahli ilmi, kutumia qawaidi shar'iyya za kielimu, zungumza uwanja huko. Au yale masharti tuliyoyataja sisi labda ni masharti hayawezekani, sio masharti ya kielimu, sio masharti ya lazima katika mdahalo, pia nafasi ya kusema akonayo, bado tunamsubiria. Tukiendelea kumsubiria, tutaendelea kumkosoa katika mambo mengi ambayo amepotosha na ameipotosha jamii. Ana mambo mengi sana huyu bwana, kiasi ambacho mimi nimemfuatilia huyu bwana, ana mambo mengi sana ameipotosha jamii, na aliona mwenyewe kama vile ni sururere, kwa lugha ya humu watu washaelewa, alikuwa atamba tu, asema tu atakavyo, na baadaye akafikia kuona kama anayozungumza ni haki, kumbe ni batil, ni talbisati tu, anafanya tadlisi, anafanya ghishi, anafanya khiana, anawafanyia khiana Waislamu kwa kiasi kikubwa. Muhadhara huu wetu wa leo anwani yake niliita bushra li ashabi bitahariri maana ma ana alayhi wa ashabi, au ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Bushra li ashabi bitahariri maana ma ana alayhi wa ashabi. Hii ni bishara, ni habari njema kwa jamaa zangu, kwa ndugu zangu. Bishara hii njema ni ya kuhariri, kuihariri au kuhariri maana ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya iftiraq, ambayo hadithi hii katika sehemu ya hadithi ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, au ma ana alayhi wa ashabi. Hadithi hii Sheikh Mziwanda ni katika maeneo aliyochafua, alipotosha, alifanya tahrifu ya kutosha kabisa maana ya hadithi hii, hadithi ya iftiraq. Kwa hiyo hadhara wetu tutaiweka maana wazi ya hadithi ya iftiraq au hadithi ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Muhadhara wetu huu baada ya utangulizi tutakuwa tuna baadhi ya muqaddimat ambazo ni almuqaddimat almusallama, ni muhimu sana. Lakini baadaye sehemu ya pili tutayaona maneno ya Sheikh Mziwanda sasa kwenye hadithi hii ya iftiraq. Kipengele cha tatu tutazungumza kusihi hadithi hii ya iftiraq. Kipengele cha nne tutakwenda kuona maana ya hadithi hii kwa kuzisoma kauli za wanawachuoni mbalimbali. Kipengele cha tano tutaona ahlu sunna ni kina nani na ahlul bid'a ni kina nani. Kipengele cha sita tutaona ni wakati gani mtu anatoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Alafu mwisho tutakuwa tuna majumuisho sasa kulingana na yale aliyozungumza bwana Mziwanda. Tutakuwa tunahitimisha sasa kwa kukabilisha maana aliyoitoa yeye na zile maana walizozitaja wanawazuoni, na yale maeneo aliyovuruga tutakuwa sasa tunaweka sawa. Pale alipochafua tutakuwa tunapiga deki biidhnillahi ta'ala. Tukianza na muqaddimat, muqaddima wa mwanzo kabisa, la yajuzu alqawlu ala Allah bila ilm, haifai kuzungumza mambo yanayomhusu Allah, yanayohusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu. Huu ni utangulizi wa mwanzo muhimu, na haya tunayofanya sisi hatulengi tu, hatumlengi Sheikh Mziwanda. Tunajua kwamba twamjibu yeye, twaweka sawa yale aliyokosea au yale aliyopotosha, lakini hili jambo au hii kazi hii ya kuradi ndani yake kuna kuelimisha jamii, kutoa ilmu kwa jamii. Kwa hiyo ndio maana tuna hizi muqaddimat, jamii yatakiwa kufahamu misingi, baadhi ya misingi hii dini. Watu wengi hawakufahamu misingi ya dini. Dini yafahamika vipi? Dini referensi zake ni zipi? Dini yachukuliwa wapi? Watu hawakufahamu. Ndio maana unaona vurugu zimekuwa nyingi sana katika dini hii. Kila mmoja asema, kila mmoja ahalalisha, kila mmoja aharamisha, kwa sababu wale wazungumzaji wengi hawajui misingi ya kuchukua dini, hawajui misingi zile tulioitaja nyuma kwamba nususi za kisheria yatakiwa uzifasiri, maana yake uichukue wapi, ufasiri kwa utaratibu gani. Hawaelewi. Mtu akisimama isoma aya, isoma hadithi, aona yeye ameelewa kuliko walivyoelewa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyoelewa at-tabi'un, kama walivyoelewa aima. Kwa mukaddima ya mwanzo watakiwa Waislamu kujua kwamba haifai kuzungumza mambo yanayohusiana na dini bila ya ilmu. Ile tabia ya mtu kukaa maskani anakunywa kahawa, wakaanza kuzungumza siasa, wakatoka kwenye siasa wakaja kwenye mipira, wakaingia kwenye dini, wakawa wanaizungumza dini. Jambo hili halifai. Dini watakiwa ukizungumza jambo la dini uzungumze kwa ilmu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, inma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Suratu Ali Imran aya ya 33. Allah anasema kumwambia mtume wake awaambie watu, waambie watu kwamba ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ameharamisha kitu gani? Uchafu, alfawahish, yale ya wazi, uchafu wa wazi na uchafu wa batin uliofichika. Lakini Allah pia ameharamisha dhambi, na ameharamisha albaghi, kuchupa mipaka, udwan, dhulma, bighairi alhaq, pasina haq. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, pia ameharamisha shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha na vitu au katika mambo ambayo Allah hakuteremsha sultani, hujja. Tulieleza kwamba hii ma lam yunzil bihi sultana tuliitaja kule, si ndio? Hii ni kashifa bayina, na lengo lake ni taukid, si qaid. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, Allah ameharamisha kuzungumza ala Allah, kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Allah bila ilmu. Hili jambo ni haramu. Kila Muislamu atakiwa ajue kwamba ni haramu kuzungumza mambo yanayohusiana na dini kama huna elimu. Haramu. Usogora wako, uhodari wako, ushujaa wako, zungumza kwenye mambo mengine yasiyokuwa ya dini.
Lakini dini imma an tatakallama biilmin au an taskuta bihilmin, kama qala al-Imam adh-Dhahabi, imma an tatakallama biilmin au an taskuta bihilmin. Zungumza kwa elimu au nyamaza kwa busara. Kuwa mtu mwenye busara, mambo ya dini nyamaza. Una elimu zungumza. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika kitabu maarufu Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, kitabu hichi kitabu muhimu sana, akizungumza Al-Imam Ibn al-Qayyim kuwapa habari, kuwajuza wale wanaomtilia saini Allah, I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanaomtilia saini Allah, kwa maana wale wanaozungumza kwa niaba ya Allah na niaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wanaozungumza dini. Ukisoma kitabu hichi utakuwa una wara, una hofu. Usizungumze habari zinazohusiana na dini kama huna ilmu, utaulizwa يوم القيامة. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa hadha ya'ummu al-qawla alayhi subhanahu bila ilmi, jambo hili linaenea kuzungumza kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu, fi asma'ihi, kuyazungumza majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa fi dinihi, na kuzungumza kuhusiana na dini yake, wa shar'ihi, na sheria yake. Hayo ukirejea kitabu hicho nilichokitaja mwanzoni kabisa, mjalidi wa kwanza au volume ya kwanza, ukurasa wa 39 mwanzoni, katika muqaddimati anaziweka al-Imam Ibn al-Qayyim. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Suratu An-Nahl. Allah anasema msizungumze kwa yale yanayosifu ndimi zenu, kama mwajisemea tu hadha halalun wa hadha haramun. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum, msizungumze yale ambayo lima tasifu alsinatukum, msizungumze yale ambayo zasifia ndimi zenu. Alkadhib, kazungumza uongo. Hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, kamzulia Allah uongo. Allah subhanahu wa ta'ala anakataza, wala taqulu, msiseme, lima tasifu alsinatukum, msiseme yale ambao zasifia alsinatukumul kadhiba, ndimi zenu zasifia uongo. Hadha halalun wa hadha haramun, mtu akawa anasema hili halali na hili haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhib, msije mzulia Allah uongo kwa kuzungumza hivyo, kafikia kumzulia Allah uongo kwa sababu mwasema hadha halalun wa hadha haramun. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao wanamzulia Allah uongo, la yuflihun, hawatofaulu. Mata'un qalilun, ni starehe chache tu. Walahum adhabun alimun. هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anakataza msizungumze yale ambayo ndimi zenu zasifia tu, zataja tu, hadha halal, hili haramu. Tamzulia Allah uongo, na wale wenye kumzulia Allah uongo hawafaulu, starehe chache na wana wao adhabu yenye kuumiza yaum alqiyama. Lakini kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema Allah haichukui elimu kwa kuinyakua kutoka katika vifua vya wanawachuoni au kutoka katika vifua vya watu, lakini anaichukua elimu kwa kuwaua wale wanawazuoni. Ikifikia Allah hakubakisha mwanawachuoni au hakubakia alimu, watu watawafanya watu wajinga ndio viongozi wao. Fasuilu, wataulizwa wale watu wajinga, imma wataulizwa hakika au hukman. Inawezekana wasiulizwe maswali, lakini ndio tayari wajinga katika jamii, viongozi wamekuwa ni watu wajinga. Faaftau bighairi ilmin, watafutu masala mbalimbali, watazungumza katika jamii pasi na elimu. Fadallu wa adallu, watapotea wao na watapoteza watu. Hadithi hii kadhalika katika fawaidi zake ni uharamu wa kuzungumza, haramu kuzungumza mambo yanayohusiana na dini bila ilmu, na haifai kuwafanya watu wajinga ndio viongozi, kwa sababu automatically kwa kuwa ndio wajinga ndio viongozi, kuna mambo watahitajika kusema, kufutu masala mbalimbali. Mwisho mtu atajishutumua, atazungumza uongo, au wengine ndio wale fil mas'alati qawlani, fil mas'alati qawlani, kwenye mas'ala kuna kauli hizo mbili wako hao. Yeye akiulizwa kila swali fil mas'alati qawlani, kwenye mas'ala kuna kauli hizo mbili. Huo ni mukaddima wa mwanzo. Mukaddima wa pili ni mukaddima nimeupa anwani la tatakallam fil mas'alati laysa laka fiha imamun, usizungumze katika mas'ala. La tatakallam fi mas'alatin kwa nakira au fil mas'alati, usizungumze mas'ala yoyote yanayohusiana na dini. Laisa laka fiha imamun, huna wewe kwenye hayo mas'ala, huna imamu, huna mtangulizi alokutangulia. Najua hapa na watu wasomi wa sekula naona wengi sana hapa, na ndio vijana wengi hawa wanaoikubali dawa, kwa sababu ni watu wamelelewa kwenye mambo ya research, data na nini, evidence, na hii dawa namna ilivyokaa, ndio maana vijana wengi wanaielewa, au sio? Haina bla bla, yani maneno mengi, falsafa na nini, ujifaa una akili nyingi. Sasa katika mambo haya ya kielimu ya kidunia, mnapofanya research ni lazima mufanye citing ya zile data zako, ufanye ukoti kutoka kwa watu ambao walikutangulia. Hakuna research utaandika tu mambo alafu hukukoti. Haya nimechukua kwa huyu, lazima taalamu fulani, kitabu fulani, ukurasa fulani. Kwa kama ni unazungumza research katika mambo ya biology, wako waliokutangulia kwenye fani hiyo, faculty hiyo. Kama ni mambo ya physics, wako kina Darwin kwa wametangulia, wana theory zao mbalimbali ambao hao ndio wataalamu kwenye elimu hizo. Kuna watu kama ni hisabu, kuna watu wametangulia katika mambo ya hisabu. Sababu hizi hisabu kuna watu wengine waligundua hizi njia na kadha hivi, kutafuta x na y, mambo ya logarithm, mambo ya kina algebra, si ndio bwana? Sasa hili jambo kama vile mwalitambua huko lipo na ni jambo la msingi sana, basi tuwaiambia jamii pia jambo hili katika dini ni jambo muhimu sana. Hii dini wanaoizungumza dini hii ni wanawazuoni, ni maulama, wakitanguliwa na maulama Wakubwa kabisa ambao ni masahaba, kisha at-tabi'una, kisha atba'u at-tabi'in, kisha al-a'imma, na wale waliowafuata hao kwa ihsan, maulama ambao wamefikia daraja umma unajua kwamba hawa ni maulama, hawa wanaizungumzia dini. Ukisoma aya, ukisoma hadithi, basi pana wafasiri. Kuna kina al-Imamu Tabari, imamu al-mufassirin. Hebu sema hii aya kaelewa vipi al-Imamu Tabari? Unakuwa una imamu amekutangulia katika kufasiri aya. Kama ni hadithi, hebu sema Al-Hafidh Ibn Hajar amesema kadha, Al-Imamu An-Nawawi katika Minhaj amesema kadha, amesema sahib labda sahib Aun al-Ma'bud amesema kadha, amesema labda Al-Khattabi fi Maalim as-Sunan amesema kadha. Hebu nukuu, hebu koti kutoka kwa wale ambao ni aima. Ni jambo la msingi sana. Usivurumishe hali ya kuwa wewe hujafikia levu ya kuwa ni mwana wa chuoni. Huwezi kufanya istinbat katika mambo. Al-Imamu Ibn Taymiyyah wa kabla dhalika, haya tunayosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Allah anasemaje katika surati An-Nisa? Wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema yanapowajia wao mambo yanayohusiana na amani au hofu, wanayatangaza kwa watu. Lau wangeliyarudisha hayo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na wakayarudisha mambo hayo kwa wale wenye ilmu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wengelifahamu hilo jambo wale ambao wana uwezo kufanya istinbat, kuzitohoa na kuzivua ahkamu kutoka kwenye dalili zake. Na ndio maana ulil amri hapa maana yake ni alulama, kwa sababu kwa ile karina ya istinbat mbele, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Lakini pia Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua yale mambo ambayo nyinyi hamuyajui. Aya hizi mbili zinatufundisha adabu ya kuyarejesha mambo kwa wenyewe ambao ni wanawachuoni. Wanawazuoni wameizungumza dini, na wao ndio warithi wa al-anbiya. Al-ulama warathatul anbiya. Tume anasema ulama ndio warithi wa manabii. Mirathi wala urithi ni mirathi ya ilmu. Al-Imam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri anayasema, waqad adilat al-murji'ah fi hadha al-asl, yani al-iman. Wamekwenda kombo, wameacha murji'a katika msingi huu, wanakusudia msingi wa iman, ambayani alkitabu was sunna, kubainisha kitabu na sunna, wa aqwali sahaba, na kauli za masahaba, watabi'ina, na kauli za tabi'ina, lahum biihsani, waliwafuata wao masahaba kwa wema, wa'tamadu ala ra'yihim. Murji'a wametegemea akili zao, rai zao, muono na idea zao na mawazo yao, wa alamat awaluhu, na yale ambayo zimefasiri au wamefasiri, bifahmihim lugha, kwa kule kufahamu kwao lugha wakafasiri wanavyoona. Wa hadhihi tariqatu ahli albid'ah, na hii ni njia ya watu wa bid'ah. Walihadha kana al-Imam Ahmad yaqul, na kwa ajili hiyo alikuwa akisema al-Imam Ahmad, aktharu ma yukhti'u an-nasu min jihati at-ta'wil wal-qiyas. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema waqad adilat al-murji'atu fi hadha al-asl, yani al-iman, an bayan al-kitabi was-sunnati wa aqwali as-sahabati wat-tabi'in lahum bi ihsan wa'tamadu ala ra'yihim wa ala ma ta'awwaluhu, na yale ambayo zimefasiri au wamefasiri, bifahmihim al-lugha, kwa kule kufahamu kwao lugha wakafasiri wanavyoona.
Wa hadhihi tariqatu ahli albid'ah, na hii ni njia ya watu wa bid'ah. Njia gani? I'timad ala ar-ra'i, kutegemea mawazo yao, muono wao. Wa ala ma ta'awaluhu, na yale walioyafasiri kwa kule kufahamu kwao lugha, yale walioyafasiri kwa kule kufahamu kwao lugha. Wa hadhihi tariqatu ahli albid'ah, na hii ni njia ya watu wa bid'ah. Walihadha kana al-Imam Ahmad yaqul, na hivyo Imam Ahmad alikuwa akisema, aktharu ma yukhti'u an-nasu, wanakosea sana watu, min jihati at-ta'wili wal qiyas, katika njia ya ta'wili na njia ya qiyas, njia ya kufasiri maandiko ya kisheria au nususi za kisheria kwa fasiri isiyokuwa ile ya sawa. Ta'wili kwa maana ya kuharifisha ile maana sahihi, wal qiyas na kipimo, kuyapima mambo kwa vipimo visiokuwa sahihi. Walihadha tajidu almu'tazila, kwa ajili hii unawakuta mu'tazila walmurji'a warafidha wa ghayrahum min ahli albid'ah yufassiruna alqur'ana bira'yihim, wanafasiri Qur'ani kwa rai yao. Hii ni njia ya watu wa bid'ah. Mtu anaichukua aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, anafasiri kwa rai yake. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, anafasiri kwa rai yake. Hii ni katika njia ya watu wa bid'ah. Wa ghayrahum min ahli albid'ah, na wasokuwa wao katika watu wa bid'ah, yufassiruna alqur'ana bira'yihim, wanaifasiri Qur'ani kwa rai yao, wa ma'qulihim, waifasiri Qur'ani kwa ule uelewa wao wa akili zao, wanafasiri Qur'ani hivyo kwa vile walivyoelewa akili zao. Wama ta'awaluhu min al-lugha, na yale waliofasiri katika lugha, kwa maana wanategemea lugha. Hapa imekuja kadha, hapa pana kafu hii ya khitabu, hapa pana kadha, hapa imekuja ala, kama tutakavyoona Sheikh Mziwanda, ma ana alayhi wa ashabi, anasema hapa imekuja ala, yangekuja fi, ingekuwa fi, ile fi ya dharfia almakania ingefidisha kaifia, lakini imekuja ala hapa. Hii ala hii inafidisha halia. Fasiri tu kwa lugha. Yani kama vile masahaba hawakujua lugha, attabi'una hawakujua lugha, aima hawakujua lugha, nani alokutangulia? Hii ndio njia ya watu wa bid'a. Mtu anasema twasoma maulidi kwa sababu ya aya kadha, aya kadha. Hizi aya ziliteremka kwa mtume hizi. Mtume si alizifundisha hizi aya? Masahaba si walielewa maana ya aya? Mbona wao hawakusoma? Wafasiri aya hadithi kwa maono yao au muono wao na akili zao, au kwa kutumia lugha tu. Walihadha tajiduhum, Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema na kwa ajili hiyo unawakuta la ya'tamiduna ala ahadithi nabii, hawategemei hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wasahaba, na hadithi zinazotoka kwa masahaba, watabiina, na kutoka kwa tabiina, wa immatil muslimin, na kutoka kwa maimamu wa Waislamu. Fala ya'tamiduna ala sunna, hawategemei sunna kwenye kufasiri au kuzungumza mambo ya dini, wala ala ijma'i salaf, wala hawategemei ijma'i salaf, wa atharihim, na zile athari nyenendo zao na akwali zao. Wa innama ya'tamiduna ala al-aqli wal-lugha, wanachotegemea wao ni akili na nini na lugha. Angalia ujue kwamba wanawazuoni waliwajua watu wa bid'a, kazi yao wanategemea akili na nini na lugha. Na ndio maana huyu Sheikh Mziwanda ana maneno kwamba akili kwanza, akili kwanza, akili pekee. Anasema hivi Allah, jiulize, hivi Allah akakuadhibu kwa kusema sallallahu alaihi wasallam? Akili tu anasema.
Unaamini? Acha kwanza habari ya aya na hadithi, weka pembeni kwanza. Inawezekana vichwa vyetu hatuna uwezo wa kumudu kuona kiini cha aya ama kiini cha hadithi. Hebu simamisha kidogo, tumia akili yako. Unaamini ukisema sallallahu alaihi, Mungu anakupeleka motoni?
Yani kwa hili, yani akili tu kwanza, dalili subiri baadaye. Akili tu. Yani kusema kwetu sallallahu alaihi, alafu Mungu anakasirika, kwa nini mmesema? Kwa nini mlikusanyika? Alafu mkala mchele motoni. Akili peke yake, akili kwanza, akili kwanza, akili kwanza.
Ya'tamiduna ala al-aql, wanategemea nini? Akili wal lugha. Watajiduhum la ya'tamiduna ala kutubi at-tafsiri al-ma'thura, wala utawakuta pia hawategemei vitabu vya tafsiri al-ma'thura, tafsiri ambazo ni ma'thura, zilizotegemewa, zilizochukuliwa kutoka kwenye athari mbalimbali, maneno ya masahaba, maneno ya at-tabi'un, aimma. Tafsiri ambazo vitabu vya tafsiri al-ma'thura ni zile tafsiri ambazo yatafsiriwa aya kwa dalili, si kwa rai. Hawategemei huko. Wal hadith, hawategemei hadithi au vitabu vya hadithi, kutubil hadith. Wa athari salafi, hawategemei athari zilizokuja kutoka kwa salafi, hawategemei. Wa inma ya'tamiduna ala kutubil adab, wao wanategemea vitabu vya adabu. Ndio utaona mtu anakizungumza aseme mashairi asifiwe tu, ajetunzwa mashairi, huyu kasema hivi, kuna mtaalamu fulani kasema hivi. Hiyo ndo njia ya watu wa bid'a, ndo njia zao. Wa kutubil kalam, na vitabu vya kalam, vya falsafa na mantiki, allati wada'aha ruusuhum, ambao vitabu hivyo wameviweka viongozi wao. Haya yanapatikana katika kitabu al-Iman ukurasa wa 114.